Mji wa Lokichoggio kwa wenyeji Logi, miaka 15 iliyopita, mji huo ulikuwa na shughuli nyingi mithili ya nyuki. Ndege zilikuwa zikitua na kuruka kila dakika, magari ya misaada ikifanya safari za Sudani Kusini na wafanyabiashara kutoka pembe zote za dunia wakifurika Logi.
Lokichoggio tulikuwa tumeisifia sana tukiita mwisho wa mawazo, lakini sasa hivi wengi tutasema ni mwanzo wa mawazo, kwa sababu Lokichoggio ilikuwa inaita kila mtu, kwa sababu pesa ilikuwa Lokichoggio, kila mtu alikuwa ameajiriwa. Watu walikuwa wengine hata wenye walikuwa wamedrop shule walikuwa wanapata kazi, kwa sababu employment rate was very high.
Taswira ya mji wa Loki ilianza kubadilika baada ya vita kukomeshwa na Sudani Kusini kupata uhuru mwaka 2011, baadaye kujitenga na Sudani. Shughuli nyingi zilizokuwa hapa zikasimamishwa na mashirika ya kimataifa kufungwa.
Walihama kampuni mingi, hata UN yenye ilikuwa hapa ikahama, ile ingine ilikuwa Red Cross na World Food wakahama wakaenda Kapoeta Sudan, na Lokichoggio ikaachwa ikiwa na MSF na ile kampuni ndogo ndogo ambayo pia baadaye ilihama, na vile ilihama watu wengi pia wakaenda.
Wekezaji katika mikahawa hii ya kifahari waliokuwa wakitegemea wateja kutoka mataifa ya nje sasa wanalia. Vyumba vya hoteli kama vile 748, Truckmark, Camp North na Gate Camp wanaendelea kuharibika kutokana na kutelekezwa.
Gym yenye iko na vifaa yenye mtu unaweza kufurahia kukaa pale. Tukiwa na wateja they can access it free, lakini kwa sasa iko tu hivyo, imekaa bure na tuko na wasiwasi vitu vikikaa sana vitaanza kuharibika.
Uwanja huu wa kimataifa wa ndege umesahaulika. Mwanakandarasi aliyetwika jukumu la kuunda uwanja huu wa ndege akilaumiwa kwa kuharibu badala ya kuunda, ndege kukuza zilizoko ndani ya vichaka na kumbukumbu za zilizokuwa sifa za Logi.
2016 mpaka wa leo hiyo uwanja ilijengwa nusu na mpaka sasa hivi upande mwingine iko tu hivyo.
Tutengelezewe airport. Airport ikishatengelezwa, sababu hii ni international airport, inaweza kutusaidia.
Hati ya Lokichoggio sasa inaendelea kushuka. Hivi ni baadhi ya vyumba vilivyokuwa vya wafanyikazi wa kampuni na mashirika ya kimataifa.
Fungua hii airport, Mheshimiwa Rais. Watu wa hapa Lokichoggio, watu wa hapa Turkana West, watu wa Turkana County watapata makazi hapa, na watu wa South Sudan watakuja kusaidiana na hizi biashara hapa, na tutafungua hii corridor vile tumeanzisha kwa kuweka amani.
Lokichoggio, mji ambao ulikuwa unasifika kwa kuimarisha kiuchumi miaka 20 iliyopita na ikatajwa kama mwisho wa mwanzo, sasa imesalia kivuli cha mji wenyewe. Wakazi sasa wanataka serikali iweze kutekeleza katika uwanja huu wa ndege wa Lokichoggio ili waweze kufufua na kuimarisha upya uchumi wa eneo hilo. Nikiripotia kutoka mpaka kati ya Kenya na Sudani Kusini, ni wako Richard.